Like, some Rolls Royce moving around East Africa. Uh-oh. Moving around East Africa. I won't say which country, but there's like a...
Uganda.
No.
It's a Rolls Royce.
Rolls Royce. Yeah, and apparently it's fake.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwanahasbilioni mrembo Victoria Kimani kupitia mahojiano ambayo ameyafanya, yaani exclusive interview ambayo ameifanya, ameweza kuzua balaa baada ya kuweza kuulizwa maswali mengi, na miongoni mwa mambo ambayo alikuwa ameulizwa na akawa anaendelea kujibu, basi alijikuta akitaja Rolls Royce ya rangi ya blue. Sasa unaambiwa baada ya yeye kuitaja Rolls Royce ya rangi ya blue, watu wakawa wanajiuliza ni ipi, ya nani, nchi gani? Swali la kwanza kaulizwa, unaizungumzia ya Uganda labda? Akasema no, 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 hakuna mtu anayemiliki Rolls Royce ya nchini Uganda, yaani Uganda hajaiona. Lakini pia akawa anasisitiza kwamba hapa East Africa ndipo Rolls Royce hii inapozulula, yaani inapatikana East Africa lakini sio Uganda, kama ambavyo mtangazaji alikuwa amemuuliza, akasema hapana, sio Uganda, lakini bado ni East Africa. Baada ya maswali kuwa mengi na akawa ameulizwa vingi pia, miongoni mwa mambo ambayo mwana has_billion binafsi nimefanikiwa kuweza kuyaona ni baada yeye kuulizwa kwamba ni wapi ambapo hiyo gari inapatikana. Kiukweli Victoria hakuweza kutoa ni wapi, lakini kulingana na watu wanavyoifahamu East Africa na Rolls Royce ambayo inatamba zaidi kwa sasa, basi wakampeleka moja kwa moja kwenye maoni hayo mpaka alipo Chibu Dangote, yani Diamond Platnumz, wakadai ya kwamba hiyo iliyokuwa imezungumzwa ni Rolls Royce inayomilikiwa na Diamond Platnumz. Bana, kumekuwa na maneno mengi sana baada ya hiyo kauli kuweza kujitokeza, na mimi nikasema pia hii ni miongoni mwa story ambayo mwana has_billion hana budi kuweza kuipata na yenyewe ikawa miongoni mwa zile story ambazo leo nimezisogeza karibu na nyie. Unahisi ni kwa nini gari ya Diamond imezungumziwa hivyo? Je, ni kweli ni Rolls Royce fake ama ni watu wanatafuta pia njia ya kuzungumziwa zaidi kupitia Diamond Platnumz? Niambie kwa njia ya comment, na of course mimi kazi yangu itakuwa ni kuendelea kukusogeza na kukuweka karibia na update ambazo nakuwa nimezipokea, na mara baada ya kuweza kuipokea hii nimelazimika pia kuisogeza karibu na wewe.
No.
It's a Rolls Royce.
Rolls Royce. Yeah, and apparently it's fake.
And it literally reads Rolls Royce.
Yeah, it's blue.
Shirika la Fedha Duniani linakadiria kuwa kasi ya ukuaji wa uchumi wa Tanzania mwaka huu 2025 utafikia 6%. Pato ghafi la Tanzania la taifa limeongezeka kutoka shilingi trilioni 156.4 mwaka 2021 hadi kufikia shilingi trilioni 205.84 mwaka 2024. Hivyo basi pato la wastani la Mtanzania nalo limeongezeka kutoka shilingi milioni 2,367,411 mwaka 2020 hadi shilingi milioni 2,938,634 mwaka 2024. Pia shilingi yetu imeendelea kuimarika. Mheshimiwa Spika, kiashiria kingine muhimu cha utulivu wa uchumi ni mfumuko wa bei ambao uliendelea kuwa chini ya 5% kwa miaka yote minne. Kiwango hiki sio tu kipo chini, kipo ndani ya lengo letu kama nchi la kuhakikisha hakizidi 5%, bali pia ni miongoni mwa viwango bora Afrika Mashariki na kiko chini ya wastani wa mfumuko wa bei ulioshuhudiwa barani Afrika, hali inayotokana na utekelezaji madhubuti wa sera za fedha na bajeti na uhakika wa upatikanaji wa chakula katika masoko ya ndani kutokana na kukuza tija katika kuzalisha au uzalishaji wa chakula. Mheshimiwa Spika, Mauzo yetu ya bidhaa nje ya nchi yameongezeka kutoka dola za Marekani bilioni 6.39 mwaka 2021 hadi kufikia dola za Marekani bilioni 8.7 mwaka 2024 na kutunisha akiba yetu ya fedha za kigeni ambapo hadi mwezi Aprili 2025 tulikuwa na akiba ya dola za Marekani bilioni 5.6 inayotosheleza kuagiza bidhaa na huduma kwa miezi minne na nusu kama ilivyo lengo la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Aidha, kufuatia marekebisho ya sheria ya madini sura ya 123, Benki Kuu ya Tanzania iliweza kununua na kuweka na kuwa na akiba ya kilo za dhahabu 3424 zilizonunuliwa kwa gharama ya shilingi bilioni 702.3 na ununuzi unaendelea ili kuimarisha zaidi kiwango cha akiba tulichonacho. Mheshimiwa Spika, kuhusu suala la makusanyo ya kodi, nilielezea Bunge kwamba ningependa kuona wafanyabiashara, wawekezaji na wananchi wanaelimishwa na kutambua kwamba kodi ndio msingi wa maendeleo ya nchi na hivyo wawezeshwe kulipa kodi bila kutumia mabavu. Katika kufikia azma hii, serikali imeimarisha mifumo ya kielektroniki ya ukusanyaji mapato, udhibiti wa mianya ya kupoteza mapato, kuanzisha jukwaa la kodi na uwekezaji na kuijengea uwezo Mamlaka ya Mapato Tanzania na mamlaka nyingine za ukusanyaji mapato ya serikali. Jitihada hizo zimeongeza ukusanyaji wa mapato ya ndani kwa mwezi kutoka shilingi trilioni 1.51 mwezi Novemba 2020 hadi shilingi trilioni 3.09 mwezi Machi. Nashukuru waheshimiwa wabunge. Kwa hiyo tumefikia shilingi trilioni 3.09 mwezi Machi mwaka huu 2025, ikiwa ni ongezeko la asilimia 104. Ili kuimarisha zaidi usimamizi wa kodi nchini, niliunda Tume ya Rais ya Marekebisho ya Kodi ambayo tunatarajia itakuja na mapendekezo yatakayoleta mageuzi ya kiutendaji kwenye mifumo wa utozaji na ukusanyaji wa kodi nchini. Mheshimiwa Spika, ili kutoa huduma bora kwa wananchi, bajeti ya serikali imeongezwa kutoka shilingi trilioni 34.88 mwaka 2021 hadi shilingi trilioni 50.29 mwaka 24/25, ikiwa ni ongezeko la wastani wa asilimia 8.84 kwa mwaka. Nalishukuru sana bunge hili kwa kupitisha bajeti hizo. Kwa kweli bajeti zilizokuwa zikipitishwa na bunge hili zimekuwa kichocheo kikubwa cha maendeleo kwa kuboresha huduma za kijamii na kuwezesha utekelezaji wa miradi mbalimbali ya kimkakati.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.